Habari ndugu mtazamaji wa kipindi cha The Land of Testimony. Kama ambavyo nilikuahidi ya kwamba next week nitakuwa na kipindi kingine tena kizuri ambacho nimekuandalia. Na kama ilivyo kawaida yangu, leo nimeweza kukuletea kipindi tena kingine. Nina mgeni hapa leo ndani ya kipindi cha The Land of Testimony. Uko nami leo mtangazaji wako Prophetess Lily IPM. Nipo tayari kwa ajili ya kumleta mgeni wangu ili aweze kukwambia nini Mungu amemtendea. Embassy of God for All Nations. Yako magonjwa mengi ambayo yanaponywa, ambayo yameshindikana, mengine ambayo hata majina hatuyajui, lakini Mungu anawaponya watu na kuwafungua. Kwa hiyo kaa tayari uweze kusikia ni yapi na ni kipi Mungu ambacho anakitenda kupitia mtumishi wake Prophet IPM. Usitoke, kaa hapo hapo. Ndugu mtazamaji, kama ambavyo nimekwisha kukwambia kwamba leo nina mgeni ambaye yuko tayari kwa ajili ya kukwambia nini Mungu amemfanyia kupitia madhabahu ya Embassy of God for All Nations kwa Prophet IPM. Mgeni wangu wa leo, karibu sana mgeni hapa katika kipindi hiki cha The Land of Testimony. Uweze kutuambia jina lako, unaitwa nani na kwa nini uko hapa leo. Karibu.
Asante.
Amina.
Kwa jina naitwa Christina Jordan Mhapa, ni mwenyeji wa Iringa. Nimekuja hapa kwa ajili ya testimony. Nilikuwa na matatizo makuu matatu.
Anaitwa Christina, ni mwenyeji wa Iringa. Amekuja hapa katika kipindi cha The Land of Testimony akwambie Mungu ambacho amemtendea kupitia matatizo yake makuu matatu. Karibu sana.
Tatizo lililokuwa la kwanza lililonileta hapa ni kwamba mtoto wangu wa pili alikuwa anavuja maji kwenye miguu. Nilipofika hapa ilikuwa ni siku ya mkutano Kinzudi. Nilipokuja hapa mtoto wangu aliguswa miguu yake, akaambiwa ndani ya siku 3 miguu itakuwa imekauka. Ndani ya siku 3 mabadiliko niliyaona yakiwa ni mazuri, na ilipofika siku ya 5 ule unyevunyevu na majimaji ilikauka kabisa. Baada ya hapo nikawa na tatizo langu mwenyewe binafsi
Okay. Hiyo kwanza ni ugonjwa wa kwanza. Hilo ni tatizo la kwanza, si ndio?
la mtoto.
Ambalo ndo lilomtoa nyumbani kumleta kwenye mkutano. Nakumbuka huo mkutano ulifanyika 2015. Ya, kitu kama hicho. Ilikuwa Kinzudi.
Ndiyo.
Mkutano aliofanya huko baba Kinzudi. Akaja ili mwanae aweze kupona miguu. Na alivyokuja aliombewa na prophet akamwambia kwamba ndani ya siku 3 yapo mabadiliko ambayo yataanza kutokea kwa mtoto. Na kweli mama alianza kuona mabadiliko kwa mtoto wake huyo wa pili, aliweza kuponywa ugonjwa wa kutoka maji kwenye miguu. Amina.
Tatizo la tatu kwa mtoto wangu wa kwanza alikuwa anapotea hata inafika wiki, wiki mbili mpaka mwezi.
Yanakumbuka. Haonekani.
Nilivyoamini ya kwamba, nilivyoona huo ugonjwa wa mtoto wangu wa kukauka miguu, wa kuvuja maji amepona, nikaamini kwamba hata yule ambaye amepotea anaweza kurudi.
Umepona. Amina.
Nikaleta picha kwa baba, akaniambia ndani ya siku 3 mtoto wako atapatikana kwa ndugu, kwako, kwa mtu yoyote, na atakapopatikana umlete. Siku niliyomleta baba aliongea naye kiufupi sana na wakaanza kumwombea. Basi huyu mtoto wangu akawa anaendelea vizuri mpaka leo anafanya biashara, ambapo alikuwa anateseka, unamuona sura mbili. Mwingine anamuona yuko Mbeya, mwingine anaona yuko Gongo la Mboto, lakini nakuwa niko naye mimi.
Amina. Nakumbuka. Nakumbuka.
Basi hilo lilikuwa ni jaribu kubwa sana kwangu, kwa sababu ilikuwa ni kama watoto wote wana mateso, kila mtoto ana teso la aina yake.
Jamani, ndugu mtazamaji, huyu ni mama ambaye amezaa watoto Na wewe yawezekana ni mama ambaye umezaa watoto, unajua uchungu wa mzazi kumuona mwanaye ambaye amemzaa akiwa hajakaa katika mazingira ambayo yeye anatamani kumuona mwanaye akae. Binti yake alikuwa ni binti mzuri sana, ukimuona kazuri sana, lakini kalikuwa kanapotea, anapotea mwezi, miezi miwili, wiki mbili, haonekani. Lakini hapo hapo taarifa zinamfikia kwamba anaonekana Mbeya, mara yuko Gongo la Mboto, mara yuko wapi. Yani sura ile ikawa inatumiwa sehemu tofauti tofauti. Shetani anatesa sana watu. Akawa anakosa amani, anaona kama wanaye wote amewazaa lakini wana matatizo. Lakini anakwambia baada ya kuja kwa baba, baba alimwambia alete picha kwa sababu wakati anakuja huyo mtoto alikuwa akapotea. Sasa wa kumleta hayupo, akasema lete tu picha kwanza tuiombee ile picha, mtoto atapatikana kwa ndugu yoyote. Na kweli mtoto akapatikana, akaweza kuletwa kanisani, akaombewa, na sasa hivi anakwambia ni mfanya biashara. Yule mtoto ametulia, amekuwa na ana mtoto saizi, Ana watoto wawili, amekuwa mama, yani mwenye familia yake, na yeye katulia kabisa, lakini kupitia madhabahu ya Embassy.
Ana watoto wawili.
Hilo ni suala la pili ambalo Mungu amemfanyia Christina kupitia madhabahu ya Embassy. Lingine,
Tatizo la tatu ni la kwangu mimi mwenyewe, ambapo nilipoona kwamba hayo yote yamewezekana, nikasema hata hili la kwangu inawezekana.
kwa kumbe na yeye alikuwa ana la kwake, lakini yeye lake aliliweka pembeni, ni upendo wa mzazi kwa watoto. Lake aliliweka pembeni, akasema langu mimi naona ni dogo, ila hili la wanangu ni kubwa zaidi. Kwa hiyo akaanza kuhangaika na wanaye kwanza, akaacha la kwake. Baada ya kuona wanaye wamesaidika, akasema hata na langu pia, sasa ndo wakati wake wa kuweza kusaidika. Ehe.
Nilipima, nilikuwa na ugonjwa wa HIV kwa muda wa miaka 19.
Alikuwa anaumwa HIV kwa muda wa miaka 19. Ulikuwa unakunywa dawa.
Ndiyo, ndugu mtangazaji, kwa mtu anayenifahamu, iwe ni kanisa, kwenye makanisa mengi nimesimama mbele nikijitangaza ili niweze kupona, lakini ilishindikana. Hata familia, kwa sababu niliolewa mara mbili, familia zote wanafahamu tatizo langu. Lakini nilipofika hapa nikasema hili nalo linawezekana, kama haya mengine, kama haya yamewezekana na hili litawezekana.
Ndio.
Mume wangu wa kwanza nimezaa naye watoto wawili akafariki. Mume wangu wa pili nikazaa naye mtoto wa pili mmoja akafariki. Nikaishi kwa muda wa miaka 7 peke yangu nikiwa nimekata tamaa. Basi nikaja nikapata mwanamume mwingine ambaye hakuwa na tatizo. Nilipolileta hili mbele kwa baba, nikamwambia inawezekana na mimi nikaishi nikiwa sina virusi vya ukimwi.
Amina.
Basi akasema njooni wote mbele. Sikuwa na aibu kwa sababu kwa ndugu wote, hata kwenye TV nakubali kujionyesha kwa sababu halikuwa jambo la siri kwa watu wote. Huwa najitangaza popote kwamba inajulikana.
Sababu inajulikana siku nyingi.
Basi nilipofika hapa, baba aliomba, akasema kalete dawa na kicheti, nikaleta, akaomba, nikarudi kupima hospitali, wakasema virusi vimelala. Nikasema virusi vimelala, na kwaje viwe vimelala? Kwa nini visife kabisa? Nikarudi tena kwa baba. Akasema hautaumwa tena na wala hutakufa na virusi vya ukimwi, umepona. Toka mwaka huu, sasa ni mwaka wa 3, nikaacha dawa na hata sijafuatiliwa na wale viongozi. Mpaka leo nilipoacha dawa nimekuwa niko vizuri kuliko pale wakati ule nilipokuwa nakula dawa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kuniponya kwa gonjwa hili.
Ndugu mtazamaji, Christina anakwambia ameumwa HIV kwa muda wa miaka 19 na familia yote ilikuwa inajua kwamba ana tatizo hilo la HIV.
Ndiyo.
Mume wa kwanza alizaa naye watoto wawili, mume yule akafa. Mume wa pili alizaa naye mtoto mmoja, mume yule pia naye akafa. Akaishi kwa miaka 7 kwa sababu aliona kwamba yeye si wa kuwa na mtu tena, kwa sababu watu wanaokuwa nao wanakufa kwa sababu ana tatizo. Alikata tamaa. Lakini Mungu ni Mungu wa wakati, na wakati wa Mungu ukifika hakuna mwanadamu yeyote ambaye ana uwezo wa kuweza kuzuia.
Christina aliweza kufika embassy na akahudumiwa mengine kuhusu familia yake, lakini ikafika wakati akamwambia baba juu ya tatizo lake, na baba akaweza kumuombea, na anakwambia ana mwanaume mwingine ambaye wameishi naye sasa hivi, huu ni mwaka wa 3, hanywi dawa, haumwi tatizo lolote, na mimi namkumbuka sasa hivi amenenepa, kawa na rangi nzuri, yani ni mzuri kama jinsi unavyomuona wewe mwenyewe, lakini mpaka leo sasa hivi ni miaka 22 alikuwa na hilo tatizo, lakini kapona, yuko mzima, hanywi dawa.
Amen. Amina. Mitatu.
Na una mtoto mdogo eh?
Ndiyo, ana miaka 2 na yuko vizuri, amempima tarehe 2 mwezi wa 4.
Ana miaka mingapi? Ana mtoto ana miaka 2 na amempima, yuko vizuri, na mume wake pia yuko vizuri, na yeye mwenyewe yuko vizuri. Anasema kwamba Mungu kama aliweza kufanya yale mengine kwa watoto wake, akasema na kwangu hawezi kushindwa, kwa sababu aliweka nadhiri, alishakuwa na imani tayari kwa wale ambao wametendewa, ambao alikuwa anawajua ni wanaye wapendwa, na yeye Mungu akamtendea. Unasubiri nini? Labda Christina, naomba uwaeleze, wako watu wanaangalia hapa. Kuna wengine wanasema nimeombewa na IPM lakini sijapona. Unahisi kwa nini hawaponi?
Tatizo ni kupokea.
Tatizo ni kupokea.
Ndiyo.
Kwa hiyo wengine hawaponi kwa sababu hawapokei au wanakuwa wana mashaka.
Ndiyo, na kutokuamini, kutokuamini.
Okay, Christina anasema wengine mnaombewa hamponi kwa sababu hamuamini au mnakuwa mna mashaka. Kuanzia leo naweza kukwambia neno moja tu ya kwamba Mungu wa Prophet IPM ana uwezo wa kufanya lolote lile. Chukua hatua, naomba uje Embassy of God for All Nations. Namba zetu ziko hapo zinapita, una uwezo wa kuwasiliana nasi popote pale ulipo. Kama uko nje ya nchi, uko nje ya Dar es Salaam, tupigie simu, tutaweza kukuhudumia na Mungu atakufungua kama ambavyo amewafungua wengine. Christina, naomba uwaeleze watu lolote lile.
Na hilo sio tatizo, kuwa na tatizo hilo sio mwanzo wa sio mwisho wa maisha. Unaweza ukawa ukaishi kwa mara ya pili zaidi ya maisha yale uliyoishi. Mungu anaweza, hakuna asiloliweza. Kila kilicho na mwanzo hakikosi na mwisho.
Amina.
Kwa hiyo nawaambia wenzangu ambao tumekuwa wote, mnanifahamu, tumekunywa dawa wote, njooni.
Amina.
Mungu anaweza, hakuna asiloliweza.
Amina.
Amen.
Wote mliokunywa dawa na Christina anasema njoeni, Mungu aliyomfungua yeye atakufungua na wewe pia. Shalom. Bye. Asante sana Christina, uwe na wakati mwema na Mungu azidi kukutunza.
Amen. Amen. Amen.
Asante sana.
Amen.
Asante ndugu mtazamaji kwa kuweza kuangalia kipindi hiki tokea mwanzo mpaka mwisho. Huu ndo wakati wa kuweza sasa kuchukua hatua na wewe kufika hapa Embassy na Mungu aweze kukuhudumia. Kumbuka mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa vipindi vingine. The Land of Testimony ni kipindi ambacho kipo special kwa ajili ya kukutia moyo na kuweza kukuambia kwamba Mungu anaweza yote. Asante sana. Shalom.